Tukisonga mbele, idara ya polisi imejiondolea lawama kuhusu kisa cha dereva na mwanahabari kushambuliwa na maafisa wa trafiki katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Aidha, mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa idara ya polisi IPOA tayari imeanza uchunguzi kuhusu kisa hicho ambacho kimeleta malalamishi na hasira kutoka kwa raia. Seth Olale na maelezo zaidi.
Katika video hii iliyosambazwa mno kwenye mitandao ya kijamii, mtu huyu anaonekana kulalamikia kuharibiwa kwa gari lake na afisa huyu wa trafiki katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Hebu kuja uchukue hiyo picha uone vile amegonga gari hapa.
Na dakika chache baadaye,
Unasukuma gonga uone vile nitakufanya hapa.
maafisa wengine wa trafiki wanawasili na kumpa dereva huyo wa gari la kibinafsi kichapo cha mbwa.
Hebu chukua hiyo video.
Aidha, mwanahabari wa runinga KBC Simon Ben anadai kwamba alikuwepo na alirekodi kisa hicho kabla pia kushambuliwa na maafisa hawa wa polisi kutoka mjini Nakuru. Alisukumwa kofi kiasi cha kuanguka na kamera yake.
Juu alikuwa anasema yeye alikuwa na overlap. Yeye akamwambia mimi nataka kuingia hivi sababu shughuli zangu ziko upande huu, siendi upande huu. Mimi nilipoona wamesumbuana, nikaona askari amegonga gari pale mbele kwa bonnet, akaigonga na ile kijiti yao. Alipomgonga gonga hiyo gari, mimi nikaona sasa hapo kuna shida, sababu huyu jamaa ametoka, amefungua mlango ametoka. Alipofungua mlango ndio atoke, naye askari akaanza kumpigia kelele, wakazushiana wakazushiana. Dakika ya mwisho nikaendelea kurekodi, nikaona huyo askari amekuwa too much na amekuwa violent. Akarukia ule jamaa akamshika hapa hivi, naye jamaa akamrusha huko mbele, akamshika tena akamrusha. Unaona video venye iko, akamrusha akamrusha mara kadhaa.
Lakini idara ya polisi kupitia taarifa kwenye mtandao imeondolea lawama maafisa hawa wa trafiki licha ya video kuonyesha wakimvamia dereva huyo kwa makofi na makonde mazito. Kulingana na idara hiyo, dereva huyo alishambulia afisa wa trafiki, ndipo wenzake wakafika na kumsaidia.
Ananigonga. Anagonga gari.
There is no way out. You can tell a police officer to investigate another police officer who is a colleague.
Mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa idara ya polisi IPOA kupitia taarifa tayari imeanza uchunguzi kuhusu patashika hiyo ambayo imeibua malalamishi na hasira tele miongoni mwa raia. Haya yanajiri siku chache baada ya video kuonyesha mwanahabari wa Capital FM Angela Muiruri akicharazwa na maafisa wa usalama waliodai kwamba Angela na wenzake walikiuka mikakati ya kuzuia COVID-19. Wakati huo huo, Bramwell Jimmy alifariki mjini Kisii baada ya kile kinadaiwa ni kuchapwa kama mbwa na maafisa wa usalama katika kituo cha Kisii na maafisa wa usalama katika kituo cha polisi cha Kisii. Seth Olale, NTV.